WanawakeLive.
Huu ni msimu wetu wa kutimiza miaka 10 ya Wanawake Live, ambapo sehemu kubwa tunazungumza na serikali kufahamu jitihada mbalimbali za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii, hasa zile ambazo zinagusa wanawake. Na leo tunaanzia kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI. Karibu uweze kusikia yale ambayo tuliweza kuyazungumza.
Kwanza nikushukuru sana dadangu Joyce, nikushukuru sana sana. Kwanza nikushukuru kwa kazi kubwa unayofanya. Mimi naomba nikwambie mimi ni mpenzi wako mkubwa sana, mfuatiliaji wa kipindi chako. Na nafuatilia kwa sababu naona kuna manufaa makubwa sana katika mahojiano mbalimbali na hasa kwa mustakabali wa nchi yetu. Katika eneo specific kwamba tufahamu kwamba bahati nzuri mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi amenipa dhamana kuhudumu katika ofisi ambayo iko chini ya kwake mwenyewe, ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kubwa zaidi, ofisi hii ni ofisi kubwa inayohusu maisha ya watu. Na ninaposema ofisi kubwa, ndio maana ninasema jana nilikuwa nawaambia watu kwamba TAMISEMI katika timu ya mpira kama kiungo. Kama kiungo kisipofanya kazi yake vizuri, manake timu haitofanya vizuri. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa sana la TAMISEMI. Sasa sisi huku kwa vile tunashughulika maisha makubwa sana ya wananchi, eneo kubwa vile tunalofanyia kazi ni sekta ya afya. Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kuhudumia afya kuanzia ile ngazi ya msingi kabisa mpaka katika hospitali zetu za wilaya. Sasa huku ndio wananchi wengi wanapoishi kabla hawajapata huduma za kirufaa kwenda kupata huduma za kibingwa kule. Sasa katika eneo hili kazi kubwa tunaendelea kuifanya, jinsi gani tunafanya kuhakikisha tunahudumia jamii, lakini kundi kubwa sana tunahudumia ni kundi la kina mama. Kina mama kwa sababu tunajua kwamba wao ndio injini ya mabadiliko ya nchi na sehemu kubwa ya uchumi, lazima tuzungumzie katika kina mama. Katika upande huo kwanza tunagusa mambo yote. Kwanza mambo ya utoaji wa huduma na huduma hiyo inapatikana vipi. Sasa ukiangalia ndani ya kipindi hichi cha miaka 5 ambacho kipindi cha kwanza cha miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli, sasa hivi tunakamilisha miaka 4 hivi sasa. Kuna kazi kubwa tumeendelea kuifanya katika eneo hilo. Kwanza kuwawezesha wananchi watapataje huduma bora, kwamba kwanza kuwa na infrastructure. Kabla sijafika eneo huku la utoaji huduma, lakini kuna swala zima la infrastructure kuwa nazo. Katika eneo hilo, jambo la kwanza tulifanya tafiti yetu kufanya kuzunguka nchi nzima kuangalia huduma tulizokuwa nazo, jinsi gani kina mama wanaopata ujauzito au huduma mbalimbali tunaweza kuhudumiwa. Katika tafiti yetu ya mwanzo iliyofanya, wataalamu walipita katika maeneo mbalimbali, tulibaini kwamba nchi yetu yenye halmashauri zipatazo 185 tumekuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake za serikali. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni changamoto kubwa. Katika upande wa vituo vya afya ambapo tunajua kwamba wananchi wengi ndio wanakoishi kule vijijini. Tulikuwa na vituo vya afya 118 peke yake vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Sasa maana yake hapo unapata changamoto kubwa kwamba kina mama wajawazito inawezekana wengi wanapoteza maisha. Na tafiti zetu tulizofanya imeonekana kwamba kuna kina mama wengine anapopata ujauzito akishindwa kujifungua katika njia ya kawaida, anapaswa kutembea zaidi, kusafiri zaidi ya kilomita 140 kwenda kupata huduma ya rufaa. Hii maana yake katika cheni hiyo ina maana kwamba kuna watu wengi inawezekana wanapoteza maisha. Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Uwekezaji mkubwa sasa ulianza. Nikwambie katika kipindi hichi tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 385.6 kwa ajili ya kuwekeza. Hiyo ni infrastructure peke yake. Eneo hili kilichofanyika ni nini? Kwanza tulifanya ujenzi wa vituo vya afya 352. Hilo eneo moja. Kwa hiyo utafanya ulinganifu kama tokea uhuru mpaka mwaka 2013 tulikuwa na vituo vya afya 115 peke yake. Lakini leo hii ndani tulikuwa na kitu kinaitwa 18 month program, mpango ulioanza Desemba 2017 ukaishia Juni 2019, miezi 18 tumejenga vituo vya afya 352. Outstanding performance haijawahi kutokea. Lakini hilo ni eneo moja. Lakini eneo lingine ujenzi wa hospitali za wilaya. Toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake za serikali. Ndani ya kipindi hichi cha mwaka mmoja tunakamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya 69 mpya ambazo ni new brand mpya. Ninaposema mpya ni mpya. Lakini mpango wa bajeti ya mwaka huu tunajenga hospitali zingine za wilaya 27 mpya. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tunajenga hospitali 96 mpya vis-a-vis hospitali 77 za wilaya toka tunapata uhuru. Maana yake nini hapa? Hiyo ni uwekezaji katika miundombinu. Lakini miundombinu hii lazima ipate wataalamu wa kutoa huduma. Katika kipindi hichi ndio maana tuliweza kuajiri awamu ya kwanza zile katika program mbili tumeweza kuajiri wataalamu wapatao 8,447 tuliwapeleka katika maeneo hiyo kwa ajili ya kuweza kutoa huduma. Lakini juzi tunashukuru sana wenzetu wa Benjamin Mkapa Foundation, nao walitupa package ya baadhi ya wataalamu wengine tuliwaingiza sokoni kwa ajili ya kuweza kutoa huduma. Hii ni upande sasa, upande wa miundombinu, lakini na upande wa watoa huduma. Lakini hata hivyo mwaka huu tuna mpango mwingine wa kuweza kupata wataalamu wengine kuingiza nguvu kazi katika eneo hilo. Sasa haya ni maeneo mawili, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais katika upande wa dawa. Watanzania wakumbuke tulikotoka nyuma, unaweza kuondoka katika hospitali ya wilaya, kituo cha afya, zahanati, utaambiwa dawa hakuna. Na ndio maana utakuja kuona kwamba kipindi kulikuwa na mushrooms yani uotaji wa maduka ya dawa, kwa sababu serikali ilikuwa inashindwa kutoa huduma ya dawa. Leo hii tunashukuru Mheshimiwa Rais katika package ya dawa kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 270. Tumeweza kuhakikisha tumepandisha upatikanaji wa dawa kutoka range ya asilimia 50 mpaka 60. Sasa tumefika takriban range ya asilimia 90 plus mpaka 98. Hii ni mafanikio makubwa. Ndio maana leo hata wananchi wakiondoka katika vituo vya afya wana uhakika dawa zinapatikana. Lakini tumeenda sambamba na uanzishaji wa maduka ya madawa katika hospitali zetu. Ina maana kwamba sasa badala ya watu kwenda kutafuta madawa nani, watu wana uhakika akienda hospitalini kuhakikisha wanapata huduma nzuri ya. Lakini hilo sasa ni sehemu moja, lakini jinsi gani hao wananchi wanapata huduma? Sasa ndio maana katika kipindi cha sasa hivi tunaenda kuimarisha mfumo. Mwanzo tulikuwa na kitu kinaitwa Community Health Fund CHF. Lakini tulivyoiangalia ilikuwa na mapungufu yake. Mwanzo ilikuwa mtu akikata katika CHF katika zahanati yake, maana anatibiwa hapo hapo katika zahanati. Akiondoka sehemu nyingine hana access ya kupata huduma. Akienda katika hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa hana fursa hiyo. Sasa tukaona ngoja tuibadilishe sasa iwe CHF iliyoboresha, na gharama kidogo ikaongezeka ikawa shilingi 30,000. Shilingi 30,000 una maana kwamba hata kijijini maana unazungumza jogoo watatu. Ni jogoo watatu au chini ya jogoo watatu. Maana yake jogoo watatu wanamtibia mtu mwaka mzima. Kwa hiyo ndio maana tukasema hii sasa tuiboreshe zaidi, ndio maana tukaita CHF iliyoboreshwa, maana yake hata ile coverage yetu ya mtu kupata matibabu tofauti na mwanzo anapata katika zahanati yake, sasa anapata mpaka katika ngazi yake ya mkoa. Tukisema katika ngazi ya mkoa maana yake tutafika katika ngazi ya rufaa hiyo. Ametoka katika zahanati, ametoka katika kituo cha afya, ametoka katika hospitali ya wilaya, ngazi mpaka katika ngazi ya mkoa. Hii tuna uhakika sasa imani yetu kubwa ni kwamba wananchi wengi wataweza kupata huduma vizuri. Na katika hili naomba nisisitize kwanza, jambo hili ni jambo jipya tumelileta, na sisi tunaona kama ndio mkombozi wa Tanzania. Ni watake hasa wakuu wa mikoa, kwa sababu wako chini ya ofisi ya TAMISEMI, na wakuu wa wilaya wao, kwa sababu jambo lolote lazima liwe na political will, ajenda kubwa ya kisiasa. Na sisi tunaamini kwamba wakuu wa mikoa wana kazi kubwa sana ya kufanya, na ndio maana niwashukuru katika juhudi zote. Haya mafanikio makubwa niliyozungumza hapa nyuma, ujenzi wa miundombinu, yote imetokana na hamasa kubwa waliofanya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na ngazi za chini. Na mimi ninaamini katika ajenda hii yetu ya CHF iliyoboreshwa, mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, nina imani tutapata mafanikio makubwa, na ndio maana niwatake wakuu wa mikoa waende wakalisimamia jambo hili kwa nguvu zote. Hali kadhalika wakuu wa wilaya wakalisimamia kwa jambo hili kwa nguvu zote. Imani yetu tunataka ni kwamba kuona kila mtu katika jamii yetu, katika mamlaka za serikali za mitaa ambao huko wananchi wanakoishi, ana kipande chake cha bima ya afya iliyoboreshwa, bima ya mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa. Lengo kubwa ni kwamba wananchi hao waweze kunufaika na hii kazi kubwa inayofanya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Yeah. Hizi mambo yote niliyozungumza, hizi afua zote nilizozungumza hapa zinalenga kupunguza changamoto za wananchi. Tukumbuke ziara ya kwanza ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoapishwa, kazi yake ya kwanza ziara alifanya Muhimbili. Na tuliona alipoenda hospitali Muhimbili alikutana na watu wengi wamelala chini, watu wamekosa vitanda. Maana yake ni huku mfumo chini ulikuwa sio mfumo imara. Ndio maana mtu tatizo lolote la kawaida lazima aende hospitali ya Muhimbili aende kupata matibabu. Kwa hiyo hizi juhudi tunazozifanya hivi sasa, maana yake tunapunguza ule mzigo mkubwa kutoka hospitali kuu ya taifa kuja chini. Maana yake wananchi wanapata huduma, eneo la kwanza. Lakini hii sasa CHF iliyoboreshwa itasaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunaamini watu katika ngazi hizi mbalimbali mpaka atafika ngazi ya mkoa, tunaamini huku wananchi watakuwa wameshapata huduma nzuri na kuweza kutibiwa. Pale inapobidi singe mtu anataka huduma ya kibingwa, ndio hapo singine ataenda katika hospitali kuu ya taifa letu. Kwa hiyo tuna imani kwamba jambo hili litasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza hii changamoto ambayo ilitokea. Na wewe hata nadhani Watanzania wengi wanashuhudia, hata Mheshimiwa Rais alipoenda pale Muhimbili kuangalia majeruhi wale walioungua na moto katika ajali ya Morogoro, alikutana na kesi hiyo ya mtu mmoja alikuwa anasema nina maiti hapa, maiti yangu imeshindwa kutoka. Ina maana kwamba wagonjwa wengi ambao isibidi singe waishie katika mifumo ya kawaida wanaenda katika hospitali singe ya rufaa ya Muhimbili, mwisho wa siku inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hili maana yake tunapofanya hivi kwa kiwango kikubwa tutakuwa kupunguza changamoto hii kubwa sana. Na niseme kwamba Kwa sababu mimi ninapozungumza hapa ninazungumza katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini bahati nzuri nina partner wangu, dada wangu Umi Mwalimu, ambaye yeye anashughulika na hizi hospitali za kikanda, hospitali za rufaa na hospitali zetu za taifa. Ina maana hii combination hii yetu yote kubwa kwa pamoja itasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza kero za wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mwananchi ambaye pengine anapata hamasa sasa ya kutaka kujiunga, inakuwaje utaratibu?
Utaratibu bahati nzuri jambo tumeliratibu vizuri. Waganga wakuu wa mikoa tumeshawapa instruction, maagizo nini wakifanya. Lakini nashuka chini katika waganga wakuu wa wilaya. Lakini jambo hili tuliliamua mwanzo kwa sababu mwanzo lilikuwa lina base ukiangalia katika sekta ya afya peke yake, lakini watu wengine naona kama walikuwa hawajahusishwa. Hili sisi tumefanya ile holistic approach, kila mtu kuweza kuhusika. Kila mtu anahusika. Jambo hili maana sasa hivi tumewataski na maafisa maendeleo ya jamii ambao tunasema wao ndio agent of change katika jamii, kutengeneza hamasa kubwa. Na bahati nzuri wiki iliyopita tu tulikuwa na mkutano mkubwa, forum kubwa, kongamano ya maafisa maendeleo ya jamii. Miongoni mwa ajenda walioenda kupitishwa kwa kiwango kikubwa ni ajenda ya bima ya afya iliyoboreshwa, mfuko wa ile CHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo maana yake jambo sasa hivi limeenda kwa upana wake. Huku chini limeenda mpaka kwa watendaji wa kata, kila mtu tunazungumza ajenda moja, bima ya afya iliyoboreshwa. Sasa ndio maana niseme kwamba jambo hili sasa hivi tumelitoa katika ule utaratibu wa mwanzo wa kawaida ambao ulikuwa unanyima fursa. Sasa hivi kama kila mtu tumeweka ownership ya kila mtu, lakini huku likiratibiwa na waganga wakuu wa mikoa. Ndio maana tunaamini kwamba jambo hili litakuwa na mafanikio makubwa sana kwa sasa.
Kwenye eneo la afya, ushauri wako kwa wadau wetu wanaofuatilia programu zetu?
Eneo la afya, kwamba tujue kwamba afya ndiyo msingi wa maendeleo yetu ya taifa letu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni waombe sana wananchi tutumie tu hii fursa kubwa sana, kwa sababu wananchi wengine wanakuwa wengi ni watazamaji kwanza, ni wagumu sana kuingia katika kitu ambacho nani. Ni waombe waje kwamba Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu ana nia kubwa ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ambayo Mheshimiwa Rais anakusanya kodi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa lengo la kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tutumie sasa fursa hii nzuri kwa juhudi kubwa serikali inayofanya, kila mdau, hasa mwananchi wa kawaida, jambo la kwanza. Jambo la pili, wadau mbalimbali wa maendeleo ambao tunajua kwamba wadau mbalimbali wa maendeleo wanafanya kazi kubwa, na nipende kushukuru mchango mkubwa wa wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa sasa tuendelee kuongeza nguvu kuangalia zile interventions zote, afua zote ambazo zinalenga kuhakikisha tunawafikia wananchi, lazima tushirikiane kwa pamoja. Imani yangu kwamba kama taifa kwa ujumla tukizungumza kwa pamoja, na mimi natamani sana taifa letu liwe taifa la mfano, watu hata kutoka nchi mbalimbali waje Tanzania kuja kujifunza mapinduzi makubwa tunayofanya hivi sasa.
WanawakeLive.